Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Leo ndio umeletwa hapa.
Leo nimeletwa hapo nikiwa nimebebwa.
Mfupa huu nyoke sasa.
That bone be straightened right now. This man walk.
Hebu tembea rafiki, tembea, tembea. Makofi kwa Yesu.
Na siwezi kusimama, nilikuwa nashikwa. Baba, nilitembea hapo, niliruka, niliruka, nikasema Mungu ni mwema.
Jambo ambalo lilikuwa huwezi.
Jambo ambalo baba haliwezekani, si unaniona hata mpaka sasa nimemuona.
Umemuona Mungu? Yeah. Pe Yesu makofi Bwana.
For Jesus.
Mgongo wako unaponywa.
Your back has been healed.
Mifupa inaponywa.
Your bones are healed.
Nikasikia maumivu mpaka hapa. Baadaye tu nilijikuta nimelala hapa, nimenyanyuka sana, naenda hivi najikuta mwepesi kabisa.
Umekuta kimeachia.
Amen.
Kuna mtu wakati naomba ametapika pete.
Our pastor has brought a ring here. When the man of God was praying, someone vomited a ring.
Hii ni ajabu na kweli. Leta hapa. Huyu ndio ametapika pete.
Nikasema Mungu amenitendea.
Kwa hiyo umefunguliwa.
Ndio, namshukuru Mungu.
So she is set free.
Mpe Yesu makofi Bwana.
Clap for Jesus.
Unashindwa kuongea
He cannot speak.
na miguu.
Haongei, hatembei.
Hatembei.
Miguu imeparalyze, hawezi kuinua miguu hivi.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
Nuka.
Rise up.
Tembea, njoo hapa.
Walk, walk. Glory to God.
Yeah!
Hallelujah. Hallelujah.
Geuka. Anaanza kutembea mume wako.
He will start walking.
Ameanza kutembea.
Ameanza kutembea. Nani anamfanya aanze kutembea?
Yesu Kristo.
Ni Yesu.
Ndio.
Yote ni katika kipindi cha Vuka Yordani.
Ninakuamuru mkuu wa ulimwengu, wewe shetani uliowanyang'anya watu wao haki zao kwenye ulimwengu wa roho. Now time has come. Ondoka juu yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Karibu tumwabudu Mungu pamoja ili ujengwe kiroho.
Naomba ufungue kitabu cha Ayubu sura ile ya 38 na ule mstari wa 11, 17, 21.
Please open the book of Job 11, 17 and 21.
17. Biblia imeandika inasema maneno haya.
The Bible reads and say these words.
Nikasema utafika mpaka hapa lakini hutapita.
I said you come this far but you won't cross.
Na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa.
And here your slowly wave will be stopped.
Mstari ule wa 17 anasema,
17 says,
je, umefunuliwa malango ya mauti?
Have you seen the entrance of death?
Au umeyaona malango ya kuzimu?
Or have you seen the entrance of hell?
Mstari wa 21 anasema, haukosi unajua maana ulizaliwa wakati huo.
21 says, you must know this because you were born on that time.
Na hesabu ya siku zako ni kubwa.
And the time of your life is.
Mungu ameturuhusu kujifunza juu ya utendaji kazi wa mizimu na kazi zake zinavyofanyika kwa mwanadamu.
God allow us to learn on how idols work and how they do their job on human.
Kumbuka, moja ya kazi ya mizimu inazuia mafanikio ya wanadamu.
Remember, one of work of idols is to block prosperity of human.
Unapoinuliwa kiwango chako, iwe ni cha baraka, iwe cha maisha, iwe cha kimasomo, iwe daraja fulani la kazi ama utumishi, lazima unapofika mahali shetani atataka kukustopisha usifike kwenye hatima yake.
Once you'll be uplifted, either it's educated or your level life or your blessing, and you get to a certain level, devil gonna want to do everything to block you.
Atajaribu kukuzuilia.
He's going to try to block you.
Akiona una nguvu ya kumsikiliza Mungu,
Once he see you have the power to listen to God,
atapita kwa watoto wako kama alivyopita kwa Ayubu.
he's going to pass through your children as he did with the children of Job.
Alipita kwa watoto wa Ayubu akawaharibu.
He passed on the children of Job and destroyed them.
Akiona kama hiyo itoshi, kama una utumishi,
If he see that is not enough, if you're called and you have any call in you,
atapita kwa mke wako, akapita kwa mama mchungaji, atapita kwa mama askofu, atapita kwa mama mwinjilisti.
he's going to pass through your wife to Mama Bishop, to Mama Pastor, or to the evangelists.
Bila kujua kuzimu inamsukuma, utaona italeta shida kwenye hiyo familia, italeta shida kwenye hiyo kanisa, italeta shida kwenye hiyo huduma. Na mradi tu si kwamba yeye anatafutwa, ni yule mwenye maono anatafutwa ili asifike kwenye hatima yake. Na mimi nataka nikwambie, kila mtu aliyefika mahali hapa leo utafika kwenye hatima yako.
You're going to see problem going to come to the church, going to come to that call. Not that he want to shake it, but he want to shake the man of God that is given that call. And I want to tell you, as long as you're here, you're going to reach your destiny.
Maana kuzimu inatafutaga matukio.
Because hell only search for events.
Ilimtafuta mke wa Yakobo anaitwa Raheli,
He was searching for the wife of James, and her name was Rahel.
kwa sababu Yakobo Mungu alimwapia kwamba Mungu yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kwa hiyo Yakobo naye aliahidiwa na agano la Mungu. Kwa hiyo shetani akatafuta namna kumuondoa Yakobo akashindwa, akamtafuta Raheli mke wake mpenzi ili amharibu, na aliposhindwa kumharibu Yakobo, Raheli akafa. Na mimi nataka niseme, wamama wachungaji, mama wainjilisti hawatakufa. Mauti ya kuzimu itaondoka na kanisa la Kristo litasimama. Sema amina.
Say amen. You know, God is a God of Abraham, James, and Jacob. Now we know when he couldn't capture James, he went through his wife because he understand if he can't kill him, he's going to kill what is behind that man.
Utaona makanisa yanayumba, ukija kugusa unaambia ni mama mchungaji, mume wangu anatembea na dada fulani, anakaa na fulani. Sio kwamba anafanya zinaa. Ndio maana unakuta wachungaji wenu wanaanza kuanguka kwenye dhambi, si kwamba wamechukia, kuna maneno yamewatoboa, sema kama imekuwa hivyo basi wacha nikafanye. Na kuzimu nasema wewe hujajua, si ilikuwa tunasukuma, tunaleta roho ya uongo, tunaleta maono ya uongo, tunaleta ndoto za uongo, majini yanawazunguka wa mama wachungaji. Nataka nikwambie, Tanzania utapona, mwili wa Kristo utapona, hakuna mauti itakayopita kwenye kanisa.
Hallelujah. I'm sure you have seen church are going separate ways. Why? Because the spirit of gospel rise up against the wives. They start gossiping. This have saying this, this have saying this. But I want to tell you, Tanzania will be safe in Jesus Christ's name.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Kuna watu waliinuliwa wenye nguvu kama kina Samson Tanzania.
There's some people that are uplifted like Samson in Tanzania.
Kuna watu waliinuliwa kwenye nguvu ya Mungu kama Samson kwenye ulimwengu.
There is a people that are uplifted who is powerful like Samson in spirit.
Wengine waliinuliwa kama kina Abraham kwenye ulimwengu wa baraka.
Some of them are like Abraham in the spirit of blessings.
Lakini kuzimu ikapita kwa wake zao,
But hell passed through their wives.
ikataka kuharibu.
They wanted to destroy.
Hata kama ilimharibu Samson, leo hawatakuharibu wewe, my friend.
Even if he destroys Samson, today they will not destroy you, my friend.
Kwa nini? Kwa sababu akina Sumbe wapo, ambao mbingu inajifunua na tunaelewa siri za kuzimu.
Why?
Hivyo basi kutoka sasa shetani hana mamlaka, atanyamaza kimya. Mamlaka ya Kristo itatenda kazi chini ya jua. Sema amina.
And this is a secret. Why? Because people like Sumbe exist today that have given authority over that power. So we shall be safe in Jesus' name.
Na wake za wachungaji, za wainjilisti, za mitume, za manabii, za maaskofu watainuliwa tena upya, maana Mungu atawapa maagizo na watajaa vipawa vya Roho Mtakatifu, watatenda kazi pamoja na waume zao, na kanisa la Kristo litakuwa salama salimini. Hebu sema amina kama unanielewa.
Hallelujah. Amen. And there's a waves of pastors, bishops, prophets are going to be uplifted again. Why? Because God is here to work in Tanzania. Hallelujah.
Mizimu huwa inazuia sauti ya Mungu juu ya wanadamu.
This is the second point. Idols block the voice of God upon humans.
Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 na ule mstari wa 3 mpaka wa 4,
The book of Judges, chapter 6, verse 3 and 4.
Biblia inaandika nasema,
The Bible says,
basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki.
so when the Israelis prepared the farms, the Midians came and Amaleks.
Na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao,
And as the sun from east, they came over them.
wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi ama mazao ya nchi,
And they destroyed all the crops from the farms,
hata wafikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote.
all the way to Gaza, and they did not let anything for the Israelites.
Anazitaja hapa, sema kondoo wala ng'ombe wala punda.
They did not left goats or cows or donkeys.
Hili ni taifa la Israeli.
This is the nation of Israel.
Ilifika mahali walizungukwa na mizimu pasipo wao kujua, wakakuta wamekoseshwa. Alafu mizimu ile ikishapata nafasi kazi yake ni kuharibu. Biblia inasema shetani haji ili kuiba, kuchinja na kuharibu.
Once they were surrounded by idols and they did not understand, so they were misled. And you know the work of idols is to kill and destroy.
Kila kitu walichokuwa nacho, mashamba yao, mifugo yao, Biblia inasema wakaharibiwa vyote, haikubaki riziki ziwazo zote.
Everything that they had was destroyed. The Bible says there was nothing left for them.
Ndipo wana wa Israeli wakaanza kutafuta, tumekosa wapi? Yuko wapi Mungu wa Israeli? Yuko wapi Mungu wa baba zetu? Wakaanza kumtafuta Mungu.
Then the Israelites started to search, what did we do wrong? Where is the God of our fathers? They started searching.
Walipomtafuta Mungu, ndipo Mungu akawaambia, sio ninyi, ninyi mlikataa kutii, ndio maana mizimu miungu ikawakamata.
And when God appealed, say, it's not you, but you did something wrong. You did not obey. That's why the idol captured you.
Mungu anapofunua tatizo ilikuwa ni nini, ndio mwanzo wa tatizo kuondoka Tanzania.
Once God says what was the problem, that is the beginning of the problem to get out of Tanzania.
Mungu anafunua juu ya miungu. Hii ni awamu ya pili, utaiona Tanzania itakaa kama keki ya Afrika.
God is talking about idols. This is the second time. So you're going to see Tanzania going to be like a cake.
Hata serikali ikipanga mipango yao itaenda vizuri, maana kizuizi kile kimeharibiwa na watumishi wa Mungu ambao wanamsikiliza Mungu atawale katika ulimwengu wa roho, ili serikali itawale katika ulimwengu wa damu na nyama.
You're going to see even when government plans going to go well. Why? Because there are some servants of God that are listening to God and they obey in spiritual for the government to be safe.
Ninajua watu wengi hawana riziki ziwazo zote. Kila wanachofanya ni kama ndio kinapotea kuliko jana, kinapotea kuliko juzi. Nataka nikuambie kuanzia leo, nitakapoomba jioni ya leo, kila kitu kitarudishwa sawasawa na neno la Bwana.
And I know that some people here that have absolutely nothing. But as I'm going to pray this evening, you're going to see everything going to be sent back to you by the name of the God. You understand?
Na leo tutakapoomba, hata wale ambao hawasikiagi sauti ya Mungu wataisikia sauti ya Mungu.
And today, as we are going to pray, even those that don't hear the voice of God, they're going to hear the voice of God.
Ramani yako inaenda kugeuka, mtu wa Mungu.
Your map is going to turn the person of God.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Mwambie mwenzako, ramani yangu inaenda kugeuka Bwana.
Tell your neighbor, my map is changing.
Maana mambo ya sirini ni ya Bwana Mungu wetu.
Because the hidden things are for the Lord.
Yakishafunuliwa yanakuwa mali yetu na watoto wetu.
Once they be revealed, they become our property and our children.
Hata kama kizazi cha ngapi kimepita, shetani mizimu ilishikilia Tanzania.
Even all the past generation idols have been captured them.
Nina habari njema kutoka ufalme wa Mungu,
I have good news from the kingdom of God.
ya kwamba wewe uliokuja hapa umekuja kwa niaba ya kanisa, kwa niaba ya Tanzania, kwa niaba ya Afrika, kwa niaba ya ulimwengu mzima.
That to you that you're in this place, you came on behalf of Tanzania, on behalf of the church, on behalf of the world.
Hata kama ndugu zako wengine baadhi yao bado wanatambikia tambikia, nina habari njema.
Even if your family members, some of them, they still worship the gods, I have good news.
Ulimwengu wa roho umebadilika Bwana.
The spirituals have been changed.
Mungu anatamia katika ulimwengu wa roho.
God is reigning in the spirit.
Mizimu inaondoka.
Idols are getting out.
Na kwa sababu hiyo, kila atakayejaribu sasa kwenda kutambikia,
And because of it, whoever going to try to go in the sacrifice and worship,
iwe kwa siri ama kwa wazi,
if in secret or in the open,
hakuna matokeo itakayotokea.
there won't be any outcome that will happen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Just say amen. Say amen, church. Say amen.
Sema amina.
This is the joy of the Lord.
Sema amina.
This is the joy of the Lord.
Kila atakayetambikia
Everybody that's going to worship idols,
hakuna kitakachotokea.
nothing will happen.
Kwa nini?
Why?
Mizimu imeondolewa Tanzania.
Idols have been taken out of Tanzania.
Mungu anatawala Tanzania.
God is reign over Tanzania.
Kama unavyoona corona imebaki inatajwa majina lakini imekimbia, ndivyo ambavyo mizimu inakimbia Tanzania.
As you see Corona, it has been given names. It ran out of Tanzania. Even idols are running. Hallelujah.
Mpe Yesu makofi Bwana.
Clap for Jesus.
Nataka kusema juu ya watu wa Kenya.
I want to speak about the nation of Kenya.
Mungu analipenda taifa la Kenya.
God loved Kenya's nation.
Bwana kaniambia Mungu analitafuta taifa la Kenya sana.
God told me, God is searching for the nation of Kenya.
Lakini Bwana kaniambia wamejiwekea ukuta nisipite katikati yao.
But most of the Kenyan people have put a wall for me not to pass in them.
Ile nguvu ya mizimu ya kuharibu vipawa na karama imekuwa kizuizi ili nisiwafikie watu wengine huko Kenya.
The power of destroying gift and talent have been an obstacle for me not to reach to the people of Kenya.
Bwana kaniambia ningewabariki sana wa Kenya, lakini nimewekewa ukuta
God said, I would have been blessed a lot, people of Kenya, but I have a wall between me and Kenyans through the idols.
kwa njia ile mizimu. Bwana kaniambia wanyenyekee sana chini ya mkono wangu ulio hodari ili niweze kuwakomboa Kenya.
God says I should humble under my mighty hand so I may save them.
Kaniambia ndipo nitakapoinua vipawa na karama nitafanya kazi ndani yao,
And then I'm going to uplift the gift and talent and walk between them.
nao watakuwa watu wa thamani sana.
And they're going to be valued people.
Mungu akaniambia watu wa Kenya waombe rehema sana kwa siku 7, watakapoomba rehema nitawafungua.
God told me. God says they should ask for mercy, people of Kenya, for 7 days. And once they do that, I'm going to set them free.
Akaniambia wale watu wa Mungu ambao wana ufahamu wa kimungu waingie kufanya maombi ya rehema kwa siku 7 ili niingilie kati nikomboe Kenya,
The people in Kenya, the servants of God in Kenya, they should understand and repent before God for God to intervene in Kenya.
ili niwajilie na huo ukuta uondoke kwao.
So I may approach them and break the wall between us.
Mungu akaniambia maana kuna ukuta mkubwa nashindwa kupita kuwahudumia watu wengine.
God said, because there is a big wall between me and the Kenyans that I can't serve them.
Wamejiwekea ukuta kupitia hiyo nguvu ya mizimu,
They'll build a wall through that power of idols.
kwa kuua vipawa na karama ndani ya huduma za wengine.
By killing gifts and talents in others.
Kwa hiyo mtu mwingine anavuviwa na adui, anaweza kwenda huko na kule, anapofika anafikiri ananena neno la Mungu. Kutoka hapo utaona watu wanasambaratika, kutoka hapo watu wanachukiana. Ni nguvu ya mizimu ambayo kazi yake ni kuua vipawa vya kweli vya Mungu.
The power of idols that kills gift and talents have been rising people. They go teach as if they're teaching good thing, but after then, gift and talents have been dying.
Bwana akaniambia leo hii Wakenya wangekuwa mbali sana.
God told me today Kenya would have been so far in prosperity.
Leo hii ningewainua kimataifa.
Today I would have been raised Kenya internationally.
Leo hii ananiambia dunia ingekuwa ina itetemekea ama inaikimbilia Kenya kwa ajili ya yale mema ambayo ningewatendea.
Today the world would have been running or being wonderful things.
Sema amina.
Say amen.
Kwa hiyo wale watakaosikia na kuchukua hatua watamwona Mungu akiendelea kuongoza kwa karibu, maana neno hili linatoka kwake.
So those going to hear and take action about this, they're going to see God approaching them and do something for his glory.
Kwa ajili ya taifa la Kongo, Mungu anaipenda Kongo, lakini akaniambia mizimu ya Kongo
In the nation of Congo, God loved Congo. But he told me the idols of Congo
imekuwa ikiua sana kwa siri.
is have been killing secretly.
Inasukuma, inakuja kwa njia sangine ya vita, lakini kazi yake ni kumwaga damu.
It have been pushing, and sometimes they have one another fight, but the purpose is to share blood.
Na pia mizimu ya Kongo inaua sana huduma.
And also the idols of Congo, they kill calls.
Wale waliouawa huduma zao,
Those that they are calling are being killed.
ukiuawa kipawa chako ama huduma yako, adui hakuachi hivyo, anawavaa. Kwa hiyo na wao wanaanza kuwatembeza kwenda kuua huduma za watu wengine.
Once devil kill your gift or talent, he don't leave you there. He going to use you to go kill the gift and talents of others.
Bwana kaniambia hiyo ni nguvu ya mizimu ambayo inawasukuma ndani yao.
God told me that is the power of idols that is pushing in them.
Kwa hiyo kwa wale wachache ambao bado ni waaminifu wamesimama na Mungu nchini Kongo,
So to the few left that are still faithful to God and are standing before God in Congo,
Bwana kaniambia watatubu kwa ajili ya taifa lao la Kongo.
God says they should repent on behalf of the nation of Congo.
Baada ya kutubu na kuona uwepo wa Mungu umewafunika, present,
When they see the presence of God that is covering them,
Watainuka kuchukua mamlaka kwa jina la Yesu Kristo kushindana na ile mizimu kwenye anga la Kongo.
They should rise and take the authority of the name of Jesus to rebuke the idols from Congo.
Na watafanya hivyo kwa kadri Mungu atakavyowasaidia.
And they should do that under the instruction of God.
Na jambo lingine, mizimu ile imesababisha watu wengi wa Kongo wamekuwa na ghadhabu ama hasira.
And those idols have caused most people of Congo to have anger and rage.
Na Mungu ananiambia watakapoacha hiyo ghadhabu na kunyenyekea kwangu, ndipo mimi nitapigana vita na watu wa Kongo, watabarikiwa na nchi ya Kongo itakuwa salama.
And God said once they surrender and deny the spirit of rage and surrender to me, I'm going to help them.
Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki.
Thank you for listening and God bless you.
Bwana ananiambia nimewapenda, nataka nimwage Roho wangu Mtakatifu ndani yao, ili wale waliokuwa na shauku, waliokuwa na kiu, waliokuwa na jangwa muda mrefu, Roho wangu apite ndani yao.
The Lord is telling me that your hearts are open. He wants to fill you up with the Holy Spirit because you've been thirsty for Him. He's very pleased with you. He loves you.
Biblia inasema mafuta yale yaliyo ndani yenu yatawafundisha yote.
The Bible says, the oil that is within you, it will teach you all.
Baada ya ujazo huu Roho Mtakatifu, utaona katika ulimwengu wa roho, hata ukienda kulala, hata ukiwa unatembea, hata ukiwa umekaa, utaona kama vile ng'ombe mchana kutwa anapokula majani, ikifika usiku wa manane ukiamka, ukienda kuangalia kwenye zizi, utaona yule ng'ombe anacheua, anaanza kutafuna tena, anacheua, anaanza kutafuna tena. Naona Roho Mtakatifu atahusika kusema na watu, atahusika kuwafundisha watu.
Amen. After the filling of the Holy Spirit, it's like a cow eating grass the whole day. In the evening when they sleep, they burp, they burp and they continue to chew, they burp and continue to chew. But the Holy Spirit is going, God is going to intervene once you're filled with the Holy Spirit.
Na huyu Roho Mtakatifu, na kila mtu anayenifuatilia kwenye mitandao, mahali popote alipokaa ametulia, Roho Mtakatifu atajaa kwenye nyumba yake, atajaa kwenye eneo la kazi yake.
And the Holy Spirit, when He comes down, even the people who are following me on social media, the Holy Spirit will fill you up, will fill you in your homes as well.
Mungu alimuuliza Isaya juu ya wana wa Israeli, mtanifanyia nyumba ya namna gani mimi nikae? Mungu atajaa kila mahali, wala huwezi kumfananisha na kitu chochote, lakini anakuja kwa Roho Mtakatifu.
God is asked the Israelites, what kind of a house are you going to build for me? Because I'm going to fill it up. The Holy Spirit will fill it.
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Yes.
Deal.
Nitazame, nitazame tu.
You just look at me.
Ninaona umwagiko wa Roho Mtakatifu. Bwana ananiambia hesabu mara tatu, andaa mioyo ya watoto wangu. Sema moja.
Say one. I see the filling of the Holy Spirit. Say one.
Sema mbili.
Say two.
Baba, nakushukuru kwa sababu uweza wako naachilia juu ya watoto wako.
For thank you because you're filling up your mind.
Sema tatu. Pokea uweza wa Roho Mtakatifu.
Receive the power of the Holy Spirit.
Pokea uweza wa Roho Mtakatifu.
Receive the power of the Holy Spirit.
Yes. Yes.
Deal.
Yes.
Deal.
Huyu ni Roho Mtakatifu wala sio majini.
That is the Holy Spirit and not demons.
Pokea uwezo wa Roho Mtakatifu.
Receive the power of the Holy Spirit.
Raka masandarito robobosaya.
Speaking in tongues.
Ramarobo sika ramalota masaya. Kila aliye na shauku, kila aliye na kiu, kila aliyeonewa, kila aliyekatishwa tamaa, kila aliyepita kwenye jangwa, Mungu anamwachilia Roho wa faraja, Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu.
Receive Holy Spirit. The Lord is sending the Holy Spirit over you. The power of the Holy Spirit.
Unajazwa na Roho Mtakatifu.
You are filled up with the Holy Spirit.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Fungua kinywa chako, usiogope.
If you can speak in tongues, open your mouth.
Watu wanajazwa na Roho Mtakatifu.
Open your mouth. People are filled by the power of the Holy Spirit.
Jesus.
Yesu.
Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu.
Receive the power of the Holy Spirit.
Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu.
Receive the power of the Holy Spirit.
Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu.
Receive the power of the Holy Spirit.
Rama rabasaka rito ramasaka.
Speaking in tongues.
Wengine wataona ulimi wao unakuwa mzito, usiache, endelea kunena, maana unajazwa na Roho Mtakatifu. Na anayejaza watu wa Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la. Usiogope huko mbele za Bwana. Usiogope huko mbele za Bwana. Achilia mwili wako, achilia ufahamu wako, achilia kinywa chako. Hata kama unaona unatamka lugha usiyoijua, huyo ni Roho Mtakatifu ameachiliwa juu yako kwa faida yako. In the mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu, you You might find your tongue a little bit heavy, but speak out. That's the power of the Holy Spirit. Do not be afraid. You try. Open your tongues. Open your mouth.
Rika masanda rika ramasata rika marita robobosaka rika ramandosi tabasaya.
Speaking in tongues. Try hard. It doesn't matter what kind of language that you're speaking. Speak it out. That's the power of the Holy Spirit.
Wingi wa neema yako Bwana unafunika kanisa lako. Wingi wa neema yako Bwana unapigana juu ya watu wako. Wingi wa neema yako Bwana unawahekimisha watu wako. Wingi wa neema yako Bwana unawapaka mafuta tena. Ritorabashaka rikarabaloboshika. Hata waliokuwa wamefungwa kizazi chako, naona Roho Mtakatifu anapita na sachi, anasema na wajaza, lakini nafungua na hichi kiuno, nafungwa na hilo tumbo ambalo lilifungwa mara saba na wachawi, lilifungwa mara saba na wachawi, naona linafunguliwa, linafunguliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Karabosha tarababosha
As you're filled with the Holy Spirit, I see that as a woman that your womb has been locked for 7 times. God is intervening.
rika na masa.
God is intervening.
Ni saa ya faraja yako na Mungu,
It's about time that you're comforted.
ni saa ya wema wake kwa watu wake.
It's about time God is intervening with his mighty and power.
Ndio watoto wako wamepotea. Roho Mtakatifu anaambia na wasachi, nitawarudisha watoto wako. Rana rababasika, hawataenda utumwani tena.
Your children were lost.
Watoto wako hawataenda utumwani tena. Bwana anaambia nawarudisha watoto wako kwa sababu umenikubali. Rita ramasanda riko na masaya.
God is telling me he's going to bring back your children because you have received God. They will not be in slavery anymore. God is bringing back your children. God is bringing back your children.
Mungu anaondoa unyonge wa kiroho. Mungu anaondoa unyonge wa kiroho. Anakujaza Roho Mtakatifu, anakulifti, anakuinua mahali ulipo, anaondoa ule unyonge uliotengenezewa wa kiroho katika ulimwengu wa roho.
God is taking away the weakness in the spiritual realm. Your weakness in spirit, God is taking it away. You are elevated to another level. God is taking away the weakness. You are strengthened and elevated to another level in your spirit.
Jiachie, omba, omba.
Pray, pray, pray. Let go, let go, let go of yourself. Pray, pray, pray.
Wamekuita mwenye utasa, mwenye ugumba. Oh, Bwana ananiambia wewe uliitwa mgumba, wewe uliitwa mwenye utasa. Bwana ananiambia sikiliza, nguvu inapita ya kuondoa utasa, ya kuondoa ugumba ndani yako. Leo ananiambia kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
God is telling me they called you a barren woman. They called you a barren woman. God is intervening. God is intervening. You will no longer be called a barren woman because of the power of the Holy Spirit upon you.
Karabashika. Watu wako wamejitiisha chini ya uongozi wako. Watu wako wameshuka mbele zako Bwana. Riko tamasanda rikanda rabalora bashaya rikanda sita riko rababashika rikanda rabasaya.
Thank you, Lord, because your people has humbled themselves before you.
Sante kwa udhihirisho, sante kwa kuwatenga na mizimu, haitawakaribia kabisa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kama walivyotenga mbingu na nchi, ndivyo wanawatenga na wao Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Father, thank you because you have disconnected them just like you did heaven and earth. Lord Jesus, thank you because you have agreed on them. They have accepted you. You're working on them. You're blessing them.
Na kama hujampa Yesu maisha yako, sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda,
Lord Jesus, I love you.
ninaziungama dhambi zangu kutoka sasa.
I confess my sins from this moment
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu,
to be the Lord and the Savior of my life.
na kupokea kwenye moyo wangu,
I receive you in my heart.
na kutoka sasa liandike jina langu katika kitabu cha uzima.
And from this moment, write my name in the living book.
Nioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Wash me with the precious blood that was shed on the cross.
Asante kwa kunisikia.
Thank you for hearing me.
Asante kwa kunisamehe dhambi zangu katika jina la Yesu.
Thank you for forgiving me my sins. In Jesus Christ's name.
Amen. Mungu awabariki.
Amen.
Asante sana.
God bless you all.
Asante sana.
Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu,
Wachana kuchanganya moyo wako na dini yako. Mchanganye Yesu na roho yako.
maombi, maombezi, unabii, kufunguliwa na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Ninakuamuru mkuu wa ulimwengu, wewe shetani uliowanyang'anya watu wao haki zao kwenye ulimwengu wa roho, now time has come, ondoka juu yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yote ni katika kipindi cha Vuka Yordani. Sasa ni ndani ya television ya Channel 10 kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 kamili usiku, na marudio ni kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 8 kamili mchana.
Kanisa liko Kisongo Waya, nje kidogo ya jiji la Arusha, kilomita chache kutoka mjini, barabara ya kwenda Monduli. Wote mnakaribishwa.